Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea mkoa wa Morogoro, ndugu zangu, kuna taarifa ambayo inamhusu yule katibu wa CHADEMA aliyeuawa kwa risasi na kisha amekwisha kuzikwa ni katika eneo lile la ama wilaya ile ya Malinyi, aitwa Lucas Lihambalimu. Umri wake ni miaka 42 hivi, ambapo jeshi la polisi mkoani Morogoro linawashikilia watu watatu kwa tuhuma za mauaji ya katibu mwenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wilaya ya Malinyi, anaitwa Lucas Lihambalimu. Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoani humo anaitwa Wilbrod Mutafungwa amesema tukio hilo la mauaji limetokea Juni 13, 2019 saa 8 usiku katika kijiji cha Munga, tarafa ya Mtimbira, wilaya ya Malinyi. Anasema uchunguzi uliofanywa umebaini chanzo cha mauaji ni mgogoro wa mashamba. Mutafungwa amesema kada huyo wake wawili, Anastasia Sandi umri wake ni miaka 42 na Zaituni Matandiko umri miaka 42 vile vile. Amesema siku ya tukio katibu huyo alikuwa amelala na mkewe mdogo, alisikia vitisho vya watu wakitembea nje ya nyumba yake. Alimwamsha mkewe na kumwambia kuwa kuna watu wapo nje ya nyumba. Alichungulia kupitia uwazi uliopo kati ya paa na ukuta na alipofanikiwa kuwaona watu watatu na kumtambua mmoja. Aliwaona wa hao watu wakielekea upande mwingine wa nyumba yao na alienda kuchungulia tena, ndipo aliposikia mlipuko wa bunduki na kumweleza mkeo kuwa wamempiga na kurudi kitandani akiwa anavuja damu kichwani. Amesema shambulizi hilo wananchi walienda kutoa taarifa kituo cha polisi. Askari walifika eneo la tukio na kukuta kipande kidogo cha chuma chenye umbo la duara kinachotumika katika bunduki zinazotengenezwa kienyeji. Amesema walianza msako kutokana na tukio hilo, polisi kwa kushirikiana na wananchi watu watatu. Mutafungwa amesema mwili wa katibu huyo ulifanywa uchunguzi na kukabidhiwa kwa ndugu kwa ajili ya mazishi yaliyofanyika Alhamis ya Juni 13. Sasa kiongozi wa CHADEMA ama CHADEMA, uongozi wa CHADEMA mkoa wa Morogoro wenyewe awali ulieleza kusikitishwa na kifo cha katibu huyo baada ya kudaiwa kupigwa risasi na watu wasiojulikana kabla ya polisi kutoa taarifa kwamba inawashikilia watu watatu. Katibu huyo wa CHADEMA mkoa wa Morogoro Barnabas Okola yeye anasema kwa mujibu wa taarifa walizozipata watu wasiojulikana walifika nyumbani kwake saa 8 usiku na kumgongea. Kihistoria, Lucas hakuwa na ugomvi na mtu au watu waliokuwa, alikuwa mpole na mchapakazi. Tuliposikia ameuawa kila mmoja alipigwa na butwa, anasema katibu huyo. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.